Sasa mimi nimeweka peremende kwa mdomo, sasa niwe napiga kelele kelele ya nini? Si nilikula peremende. Hiyo peremende nilipatia watu wangu kidogo pia wakule peremende, si ndio? Hiyo ndio mambo. Hao watu wanaona wanaongea hapa wako kwa tabu. Tabu kubwa. Na hiyo ndio ukweli wa watu wanateseka. Unajua mimi ndio nakaa nao karibu, nikikaa nao karibu wanasema Oparanya afadhali wewe. Sasa sisi tuko kwa tabu. Lakini wakifika hapa hawawezi kusema hayo mambo. Mnasikia? Lakini nyinyi muendelee kushika serikali, kwa sababu serikali ndio iko na mali ambayo inaweza kuleta maendeleo, kusaidia watoto wenu na kusaidia nyinyi wenyewe. Mkiwa mbali ya serikali, basi utakuwa kama hawa tu, unaongea unaongea na inapita, kwa sababu wanaongea kwa Ruto na Ruto mwenyewe hayuko hapa, hasikii. Na mimi siwezi kila siku nikasikia hao kila siku na report, niwe mtu wa kuripoti, niwe hiyo si kazi yangu. Mimi nikienda huko ni kuomba mambo ya kuja kusaidia nyinyi, hapana kupeleka vitina vya kina Kalonzo na kina Jean. Hiyo mimi siko, si ndio?
Ni ukweli, hata mimi ni mmoja wao, nilisimama juzi nikasema nikipewa motion ya kutoa Ruto nitatoa. Ni ukweli watu hawapendi Ruto. Lakini hao watu ambao wanatembea hapa wameongozwa na Kalonzo, hao ndio wanaweza toa Ruto kwa kiti. Tusemane ukweli bwana. Let's be serious. Hawa ndio watatoa Ruto kwa kiti hawa. It is true, watu hawapendi huyo jamaa. Lakini ati hawa. Bwana, korekezi mpaka bwana.
Mimi I'm challenging them to join the campaign ya kusaidia baba akuwe AUC chair. Lakini mambo bure tu hapa wanakuja kuongea, hiyo ni bure kabisa. Semeni bure kabisa, kwa sababu mtu kama Jeremiah Kioni, na mimi nilikuwa nataka niongee kama ako hapa, huyo jamaa alidanganya Mudavadi sana 2013, hadi sasa Wakikuyu wanapigia Mudavadi kura. Mimi wakati huo nilikuwa sijaingia kwa bunge, nikaamini kabisa, yaani hata polling station ya Mudavadi hakuna kura ilitoka hapo. Hiyo inamaanisha hata yeye na bibi yake hawakupigia Mudavadi kura. 2017, 2022 mumeona sasa, oh, Azimio tusukume baba pande mlima. Si muliona dakika ya mwisho waligeuka baba? Sasa hii mambo ya kutuambia hapa ati sisi tushikane na mlima ndio tupate urais, hiyo tena ni uongo ingine mara tatu. Sisi kiongozi wetu Waluhya, na sisi tunamfuata yule kiongozi Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Yeye ndio kiongozi yetu. Na saa hizi.